Unajua kwenye taswira ya macho unaweza usielewe, lakini ukweli ni kwamba kila mtu inapomtokea jambo huwa anahisi kama vile anaonewa. Binafsi yangu nilihisi kwamba naonewa, lakini kadri nilivyokuwa nazidi kwenda kwenye zile ngazi husika, unagundua kama kweli tulikuwa tunafanya makosa, tulijisahau na nini. Lakini nashukuru sana uongozi wangu upande wa polisi waliniadabisha pale kidogo, tulipitia mazito, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu. Serikali yangu ni sikivu sana, pia mamangu Dorothy Gwajima ni na sistimu yake nzima walivyokuwa wananitreat na namna ya kufanya hii kitu mpaka hapa ilipofikia. Kiukweli nimejifunza nikiwa kama kijana, nikiwa kama baba wa watoto, baba wa familia. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana. Nikasema haitaishia tu hapa, nikasema lazima nimtafute dada yangu Catherine nije nimwambie neno kwamba amenifunza, ameninyoosha. Kwa bwana nyinyi ambao pia mna tunafanya maudhui ya kwenye mitandao, I swear to God, kuna namna inatakiwa tujiswitch. Kama tunakuwa tunafanya vitu vya tofauti kidogo, kuna namna inatakiwa tujiswitch. Pia mimi nitoe sana shukrani zangu nyingi sana kwa mama yangu Dorothy Gwajima. Mama, chapa kazi mpaka tunyoke. Mpaka tunyoke. Catherine, mimi nakukubali sana.
Amina.
Nakukubali sana, nikasema nije, na nimeshukuru sana umenipa heshima ya kipekee kuja nyumbani kwako. Ni heshima pia. Kwa hiyo nashukuru sana. Naamini Mwenyezi Mungu atatufanyia jambo.
Amina.
Wewe ni mama mtumishi, endelea kutuombea pia vijana wako.
Amina. Mimi labda tu niseme neno, hakuna asiye na kosa.
Kabisa.
Binadamu wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini Mungu anachukia roho ya kiburi. Lakini kama umetambua makosa yako na wamekunyoosha, umenyooka. Maana mimi sio polisi. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi niko kwenye jeshi la Bwana.
Wameninyoosha.
Sawa. Point yangu ni kwamba ametambua makosa yake, lakini pia anaamini kama ambavyo uhalisia ulivyo, kuwa mtu maarufu si mpaka ufanye vitu vya hovyo.
Kabisa.
Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, msameeni, mpokeeni, msapotini kwenye biashara yake. Lakini pia saluni kwako, wadada waache kuvaa mavazi ya hovyo.
Wale wateja wanaokuja.
So, sijui wewe mwenye zile content zile, ili Watanzania wakusapoti vizuri.
Amina.
Kwa ajili ya heshima pia ya familia yako, sababu watoto wako pia watakuwa, wataona, waone kwamba baba alikuwaje nini na nini. Kwa hiyo at least waone baba naye umenyooka hivi kwenye maadili ya taifa letu la Tanzania. Lakini pia kuna Mungu, tusiishi kusahau kwamba kuna Mungu jamani.
Kabisa kabisa.
Yeah, kwa hiyo mimi I pronounce blessing and protection to you in the name of Jesus Christ. Na Bwana akubariki sana.
Amina.
Na Mungu abariki kazi ya mikono yako.
Amina mama yangu.
Karibu sana sana.
Asante sana.
Anytime. Ubarikiwe.
Asante sana. Jamani, sisi tumeyamaliza. Sisi tumeyamaliza. Mimi binafsi jamani, mimi nasema tu mje mnyoe sasa. Na ukiwa unakuja hakikisha unavaa kiheshima. Ukija umepiga piga vimini vyako, nimeandaa kanga pale. Sasa kweli nimeandaa kanga hivi. Yaani wakija na wafunga kanga. Kata.